Katibu mkuu wa Muungano wa Walimu na Wanafunzi wenye Mahitaji Maalum James Torome ametangaza makubaliano na tume ya kuajiri walimu nchini ambapo zaidi ya 6,000 watahamishwa kutoka shule za kawaida na kujiunga na shule maalum chini ya mpango wa awamu tatu. Akizungumza mjini Narok, Torome alisema mpango huo utatekelezwa katika awamu tatu, huku ya kwanza ikishuhudia kuhamishwa kwa walimu 1,760 ifikapo mwezi Mei mwaka huu. Katika awamu ya pili walimu 2,000 watahamishwa mwezi wa Disemba, huku awamu ya tatu ikihusisha uhamisho wa walimu 2,200 mwezi Julai mwaka ujao.
Vile vile tulikubaliana na mwajiri, that is Teacher Service Commission, walimu 347 ambao walikuwa wameshatoka katika zile shule za watoto walio na ulemavu watarudishwa katika hizo shule. Vile vile tulikubaliana na mwajiri wale walimu walio katika shule za kutwa ambazo zinashughulika na maslahi ya watoto walio na ulemavu wataweza kuondolewa majukumu yote ambayo walikuwa wanapewa katika zile mainstream schools. Vile vile kuna walimu ambao hawajaonyesha kutaka kuhamishwa kutoka shule za kawaida hadi shule za watoto walio na ulemavu. Kama chama tunawauliza waweze kujaza au kufanya ile application kwa Teacher Service Commission ndio data yao iweze kuwa imechukuliwa. Mwisho tulikubaliana na mwajiri, that is Teacher Service Commission, kutakuwa na section ambaye itashughulikia maslahi yote ya walimu ambao wanafunza katika special schools in the country.